Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Ni shamra shamra za bonanza la mavetelani mkoani Singida ambalo limehitimishwa leo katika viwanja vya magereza. Bonanza hilo ambalo limefanyika kwa siku mbili limeandaliwa na mavetelani mkoa wa Singida na kushirikisha timu mbalimbali zilizotoka nje ya mkoa huo. Akizungumza mgeni rasmi wakati akihitimisha bonanza hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Singida Jeshi Lupembe, mbali na kupongeza, amesema kinachofanyika ni utekelezaji wa shughuli za serikali.
Ninayezungumza hapa ni mkurugenzi wa manispaa ya Singida. Karibuni sana Singida. Pongeza walioshinda namba moja na pia nawapongeza wenyeji ambao wamewakaribisha wachezaji kutoka Dodoma. Nasema tena, michezo iwe ni kuimarisha afya zetu, lakini michezo inaimarisha urafiki wetu, michezo inaimarisha utamaduni na maisha bora. Kwa hiyo nipende kusema kwamba jambo hili ambalo limetokea asubuhi hii pia ni utekelezaji. Sisi tunatekeleza, serikali tumetumwa kufanya kazi hii. Kwa hiyo tunatekeleza, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo chama tawala, sisi tunatekeleza kwenye ilani hiyo, na tutaendelea ili kuwapa watu burudani na watu waweze kupata afya bora. Baada ya kusema hayo, nasema tena wale wa Dodoma, tutakuja Dodoma, na sisi Dodoma tuna jambo letu. Na mimi ninayezungumza, tuna shirikisho la michezo la serikali za mitaa Tanzania, na mimi tarehe 29 nagombea mwenyekiti katika nafasi ya mwenyekiti wa shirikisho hilo Shimisemita. Kwa Dodoma tutakuwa pamoja.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa maveterani mkoa wa Singida Bwana Edwarda, mbali na kutaja lengo la mashindano, amemwomba mkurugenzi wa manispaa kuwapatia eneo kwa ajili ya uwanja.
Tunafanyaje michezo bila kurudisha kwa jamii na jamii itambue mpira ni nini au michezo ni nini? Tukasema safari hii tuchangie damu. Kweli ndugu mgeni rasmi, jana tumeweza kuchangisha damu na tumepata unit 72, sasa na watu 72 waliweza kuchangia damu. Lakini pia kulikuwa na upimaji wa kifua kwa maana TB. TB walioweza kupima pale walikuwa 103, lakini 8 tu ndio walikutana na vimelea vya TB, lakini wamepewa maelekezo zaidi hapo. Kwa hiyo tutumie michezo yetu kuhamasisha watu au wananchi kupima afya zao, kuchangia damu, na lengo kubwa sisi kwenye kuchangia damu tumeunga mkono Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchangishaji wa damu. Na mpaka tunafanikiwa hili, wadau kama mkurugenzi wa manispaa, meya wa manispaa, wafanyabiashara wachache waliweza kuchangia, lakini kikubwa tulitumia mapato ya ndani kama Singida Veterani, na wengine kuchangia timu shiriki ambazo ziliweza kuja mpaka tumeweza kufanikiwa hili. Lakini kingine, mwenye mkurugenzi kama mgeni rasmi, tunaomba, tunaleta ombi kwako, hata kama tujaandika barua, lakini tusaidie uwanja. Tuna mazingira magumu sana ya uwanja. Uwanja wetu ambao tunatumia ni ya Bombardier, lakini Bombardier ule, tamasha lolote la kiserikali au la kijamii likifanyika, sisi hatuna kwa kwenda. Unaona, kwa hiyo hatuna uwanja. Kwa hiyo kama kuna maeneo sisi tupo tayari kutengeneza. Kama kuna eneo bwana, chukueni shamba hili, sisi tukatengeneza. Tuna uwezo huo kama veterani.
Katika hatua nyingine, katibu wa maveterani katika mkoa wa Singida Gurisha Msemo, yeye ametaja timu zilizoshiriki katika bonanza hilo pamoja na michezo ambayo imefanyika.
Kuwepo timu saba ambazo ni timu tano ni kutoka nje ya mkoa wa Singida na timu mbili ni kutoka ndani ya mkoa wa Singida ambao ni Manyoni Combine pamoja na sisi wenyewe Singida Veterani. Na upande wa timu alikwa kutoka nje ni Katesh Veterani, Kondoa Veterani, Dodoma Veterani, Watumishi Veterani na Gwasa Veterani. Na katika michezo hiyo, michezo ambayo ilichezwa upande wa football timu zote zilishiriki, lakini upande wa netball ni timu tatu: Kondoa Veterani, Dodoma Veterani pamoja na Singida Veterani. Na netball zilishiriki timu zote kutoka ndani ya mkoa wa Singida, isipokuwa wenzetu wa Dodoma waliomba badala ya kushiriki bonanza wacheze tu mchezo wa kawaida wa kirafiki, na timu yetu ya Singida Veterani iliweza kushinda Walikuwa na timu ya Umiseta, lakini pia walikuwa na timu ya kutoka chuo cha uhasibu.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.